Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Fanye hivi. Haleluya. Mbarikiwe sana. Mimi nina furaha sana. Nadhani kuliko hata wewe unayetazama. Haleluya. Nina furaha kwa zawadi ya maisha ambayo Mungu amenipatia leo. Kwa kuwa kuna wengine walitamani kuiona siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya kabla usiku haujaisha wamepelekwa katika hospitali. Kuna wengine walitamani sana waione siku hii. Haleluya. Lakini mwaka 2021 haukuwaacha salama. Mungu aliruhusu walale. Na wengine ambao tuliwapenda sana, hata waliposimama kututia moyo tulishangilia. Haleluya. Tukijua ni wakombozi wetu. Lakini Mungu akasema kwa kazi mliyoifanya imetosha, mwapaswa mpumzike kwa muda. Pale yeye atakapokuja atawafufua tena. Haleluya.
Amen.
Nami nikutie tu moyo kwamba Mungu tunayemtumikia anao uwezo wa kufufua, na kila ambaye amelala mauti siku hiyo atafufuliwa. Haleluya. Changamoto tulionayo, umelala upande gani? Umelala upande gani? Ukiwa umelala na Yesu yu ndani yako na wewe yu ndani ya Yesu, hata ukilala hakuna shida. Haleluya. Yaani mimi hapa ni unaona niko hivi. Sio nimesimama hapa. Mimi hata nikilala hapa sina shaka. Maana niko ndani ya Yesu. Haleluya. Hata wakipewa jina tu kule nyumbani kwamba mchungaji amelala, kwa bahati mbaya amelala katika kanisa la Ngome, alikuwa akifanya kazi nzuri ya pekee kuwabariki watu wa Mungu. Wala hakuna mashaka, watalia kidogo, watashangilia sana, kwa kuwa huyu mchungaji amefia kwenye kazi ya Bwana. Kwa hiyo nina faraja kubwa sana, sina mashaka kwamba wakati wote Mungu akinihitaji namwambia niko tayari. Ijapokuwa nimemwomba Mungu anisaidie kama miaka 150 hivi, pastor. Yeye inawezekana, unajua. Mwambia Mungu nisaidie nifikishe miaka 150. Yaani yeye anasema, sikia, Mungu yeye anasema ni Mungu wa yasiyowezekana. Yale yanayowezekana fanya wewe. Haleluya. Yanayowezekana fanya, yasiyowezekana mwachie nani? Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Na yasiyowezekana ndio haya ya kufikisha miaka 150. Mimi nimeshasema hakuna mzee hapa. Hakuna nani? Masuala ya kuitana babu, bibi, hiyo biashara itaneni huko nchi. Hapo wote ni vijana. Haleluya. Ukiwa na katoto ukaambia bibi, bibi kataa, kaambia mimi dada yako. Kanaita mara babu, kanakuzeesha, utaugua magonjwa yasiyoeleweka, mara mgongo, mara kiuno. Kumbe umeita mwenyewe. Tulisoma fungu jana 103 mstari wa 5. Zaburi linasemaje msomaji? Zaburi 103 mstari wa 5 linasemaje?
Zaburi 103.
Mstari wa 5. Hiyo beba hiyo fungu itakubariki. Wewe ng'ang'ana na ubabu babu wako, mzee babu, unacheka cheka. Unazeeka utakuwa ni mgongo, miguu itawaka moto huyu.
Zaburi 103 Mstari wa 5 anasema,
Mstari wa 5. Nasemaje?
Aushibisha mema uzee wako.
Aushibisha mema uzee wako.
Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Ujana wako unarejezwa kama nini?
Kama tai.
Hujaelewa vizuri. Yaani anamaanisha unapozaliwa unapitia process fulani, si ndio? Za utoto, unatambaa, unasimama, unaanza kutembea kidogo. Anasema Una maana unakuwa kijana miaka 10 na ngapi hiyo, unabalehe, unakuwa binti mkubwa, unafanya kazi. Sasa hii inaenda kinyume, inasema kadri unavyozidi kukua unakuwa kijana. Haleluya. Yaani kadri unavyozeeka unakuwa kijana. Mpaka sura pasta zinabadilika sura. Yaani mtu unakuta anang'ang'aniza kutafuta ubibi. Yaani bado ni mama, ana muonekano mzuri ukimtazama physical appearance, lakini anang'ang'aniza aitwe bibi. Amekaza sura hizi ndita muda wote zinakunjwa hivi. Hiyo biashara haipo. Mwambie jirani yako biashara mzee hamna hapa. Haleluya. Hapa si vijana tu. Tunaruka kama tai. Haleluya. Tunaruka kama nini? Kuna tubibi nimetembea maeneo, kabibi hata fimbo akataki. Ukikapeleka fimbo kasema tembelea wewe. Kanatembea huko kwenye kijiji, kanazurura kwenye kijiji, kanarudi nyumbani. Kanafanya mazoezi ya kutembea. Wewe uking'ang'ana na uzee unakuwa mzee. Ukisema naomba niwe kijana nifanye kazi ya Bwana, unaruka kama tai. Haleluya. Yaani unaonekana ni mzee, lakini kwenye kazi ya Bwana unakimbia. Unaenda Shinyanga, unaenda Geita, unaenda wapi, unafanya kazi ya Bwana. Kwa kuwa Mungu ameurejeza ujana wako kama tai. Wakati unazaliwa haukuwa kama tai, ila ulivyozeeka umekuwa kama tai. Na ndio maana utaona vijana walio na nguvu, Mhubiri anasema katika ile Mhubiri 12 mstari wa kwanza, hawafanyi kazi. Hawafanyi kazi. Angalia wazee wenye umri ambao wamefikisha umri mkubwa, ndio wanapambana kwa kazi ya Bwana. Sio vijana unakaa tu na Biblia umekusanya nyumbani, usomi, umetunza tu. Haleluya. Muda hata hivyo umeshaisha, tufunge tu tuombe. Tuombe twende. Sio umesha. Au bado kidogo pastor. Ngapi anasema mchungaji funga? Nyosha mkono hivi. Hao watoto si wana njaa tu. Nyie mnaleta asubuhi hata chai ya wajani. Ndio maana unaona wanakuwa wepesi kunyoosha mikono. Nianze kuhubiri. Nianze. Wanaosema anza, fanya hivi. Haleluya. Somo linasema msalaba, nguvu ibadilishayo maisha. Msalaba, nguvu ibadilishayo maisha. Fungu letu kuu limesema akae ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake ama kupokea ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamwezi kufanya lolote. Hivi vile fungu limesema hivyo au mimi nalitengeneza tengeneza tu? Hebu nisome vizuri. 15 Yohana 7. Nasemaje? 15:7. Nasemaje?
Yohana 15:7 nalo linasema,
Nasemaje? Ehe.
ninyi mkakaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ndiyo. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Haleluya.
Amen.
Yaani ukitaka kufanikiwa katika maisha magumu yote ambayo unadhani wewe ni magumu, ni kwa sababu haujakaa ndani ya Bwana. Ukikaa ndani yake Yehova, ukaweka makao ndani yake, na yeye akaweka makao ndani yako, omba lolote. Haleluya. Omba lolote. Omba lolote. Hili neno kukaa kwa lugha ya Kiyunani kama sikosei, wanaita meno.
Yaani meno sio kufika tu kakaa, maana yake unafika ndani yake Yesu Kristo alafu unadumu. Haleluya! Unafanya nini? Unadumu. Na ukidumu ndani yake Yesu Kristo unakuwa hai, yaani unafurukuta mle ndani. Kama unanielewa vizuri. Yaani unaingia ndani ya Yesu. Ukishaingia ndani ya Yesu unadumu. Haleluya! Na ukishadumu uko ndani ya Yesu, watu wanatakiwa wakuone ukifurukuta ndani yake. Yaani unakuwa hai. Mathayo 5, Danieli 12, unafurukuta, maana ndiyo maneno ya uzima. Haleluya. Luka kadhaa, Yohana 1:1. Yaani unafurukuta kwa kuyasema yale maneno ya uzima ndani. Kwa kuwa uko ndani ya Yesu, ni lazima ufurukute kwa kuyasema yale anayoyataka uyaseme. Hiyo ndio maana ya Wayunani. Yaani Wayunani akwambia neno moja, meno limezaa. Yaani ukiwa ndani, meno umekaa ndani, unadumu. Na unapodumu, usidumu tu kama ni jitu limewekwa tu limekaa kama ikabati hapo. Hii mpaka ije tuelewe shemasi mkuu. Tuwe tukaangalie hela zilizoingia. Lenyewe ili haliwezi kujiongeza, lijipeleke kule wakahesabu. Na vyote linajiongeza tunalimo timu. Mpaka wabebe wapeleke. Usikae kama hii kabati. Ukiwa ndani ya Yesu lazima ujinafasi. Haleluya. Unajinafasi kwa kuyasema maneno yake. Tazama Bwana anaokoa. Haleluya. Tazama Yesu anaponya. Haleluya. Tazama hii ndiyo sabato ya Bwana. Yaani uko ndani ya Yesu unatapika maneno yatokayo katika kifua cha baba yako ambaye ni nani? Yesu Kristo mwenyewe. Hii ndio maana. Hii ndio maana halisi. Lakini sharti huwezi ukaenda tu ghafla ukakaa kwa Yesu. Haleluya. Hauwezi ukaingia tu ghafla ukae. Ni lazima ukubali kuingia kwanza. Kwanza unakubali kufanya nini? Unakubali kufanya nini? Kwanza uingie kama ulivyoingia wewe hapo na mimi. Kwanza tumeingia kwa Yesu. Tunaimba nyimbo za Kristo. Tunaimba kwaya. Mkuu wa shule Sabato. Tumeingia, haleluya. Tunapoingia ndiyo tunaweka mizizi. Nikakupa mfano katika juma hili. Yaani Ukristo wako ni sawa na ule mti ulioko nje pale. Nitoa mfano katika juma hili. Umekosa vitu vingi. Ule mti kadri mzizi unavyozidi kuzama kwenda chini, juu unaona matawi yanamelemeta. Haleluya. Sikia, kadri huo mzizi, huo mti hautaendelea kukua kama mizizi yake itanyauka katikati pale, lakini kama mizizi itaendelea kuzama, huo mti utazidi kung'aa, utamelemeta. Na wewe kadhalika unapozama kwa Yesu zaidi, kwa kusoma neno lake, kwa maombi, kwa kupeleka injili nyumba kwa nyumba, kwa kusaidia wajane na yatima, kwa kufanya kazi ya Bwana, ndivyo utakavyozidi kung'aa. Ukitaka kushindwa kung'aa, ujikunje kunje, uwe mnyonge, achana na haya. Acha maombi, acha kusoma neno la uzima, acha kusoma Biblia, acha kunua roho ya unabii, iangalie kama picha, utanyauka tu, utanyauka. Haleluya, utanyauka. Kwa hiyo mambo ya Mungu yanataka ukisaidia kwa Yesu ufurukute mle ndani, wakusikie unatoa cheche za Roho mwema, Roho Mtakatifu ndani yako. Na kwa kuwa Roho mwema, Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, yeye anatajwa kwa maandiko matakatifu ya kwamba ni moto. Yeye ni nani jamani? Anapoingia kifuani, anayasafisha yale mabaya unayoyawaza. Anatoa ule wizi wa zaka uliokita mizizi. Anatoa ule ushirikina unaozaliwa ndani ya huo moyo. Anatoa yale masengenyo yaliyojaa kwenye mioyo yetu. Anatoa ile miguu iliyokimbilia dhambi. Anatoa yale mawazo ya usiku. Yeye ni moto. Haleluya. Ni nani?
Akishaingia anachana. Hata hivyo si Biblia ndio inasema. Kwa hiyo mchungaji huyo ni mchungaji. Si Biblia ndio inasema. Kulikuwa na tulahalaha ulikuwa umeshatuzoea. Yeye akishaingia anakuambia hakuna disco tena. Ulikuwa umeshazoea kwenye zile send off mpaka mnacheza na muziki, mnakata na viuno. Yeye akishaingia roho anakuambia hakuna kukata viuno tena, wewe ni Kristo. Ulikuwa umezoea unapaa na ungo, unaruka na fisi. Akishaingia roho mwema anakuambia hakuna fisi tena. Hiyo achia wale waliobaki duniani huko. Haya, ulikuwa unapenda mpira. Yeye yule roho mwema akishaingia anakuambia hakuna Simba na Yanga tena, kuna Yesu. Simba na Yanga pinga mkono hivi. Simba na Yanga tena marufuku. Ndio mwisho. Sasa hivi Yesu Kristo mwenyewe ndio mshabiki. Wakwambia vipi Simba na Yanga, anasema nimeona Yesu anamponya jirani pale, alikuwa mdomo umeenda upande umerudi. Shabiki wa Yesu. Nasema vipi? Nimesikia kule kwenye kanisa kule wa Sabato kule Kihesa kule. Kuna mtu ameenda na mapepo, sio alikuwa ni Muislamu, amefika kule ndio hivyo mapepo ameshatoa. Yaani umekuwa mshabiki wa Yesu. Kumbe Yesu ni moto. Vipi tena? Wakati ule mimi nilikuwa nafanya mambo ya ujinga. Lakini leo nimeingia kanisani najishangaa kila siku Bwana Yesu asifiwe, asubuhi Bwana Yesu asifiwe. Yaani unabadilishwa. Haleluya. Unakuwa mshabiki wa Yesu kwa kuwa huyo roho ninamuita mwema. Namuita roho mwema. Yaani mimi huyo huwa namuita roho mwema. Haleluya. Roho namna gani? Huyo roho mwema anapoingia ndani yako ndiye anayekufanya uzame kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na kadri unavyozama katika maombi, maana ndio njia ya mawasiliano, na kadri unapozama katika neno la uzima, na kadri unapozama katika uzima, neno ndio uzima, wewe unazidi kustawi, unazidi kunenepa, unazidi kutoa mashaka. Si kwambia mimi hata nikipata homa hapa ndipo nilikuwa na homa zangu huko sikuja kuja huko, wala siziangaliagi. Yaani mimi naenda kwenye mkutano kama kawaida, yaani siangalii, yaani sio nimepata misukosuko, sio nani anafanyaje, sio umenipigia simu najichanganya tu. Yaani ni shetani simwangalii usoni, mimi naenda kuhubiri Injili. Haleluya! Yaani atakaje kakigezo kakoje kanibanebane hivi hakanipati. Kwa mimi najua kila kinachotokea maishani mwangu sio kwako, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kinataka kuniua ama kinataka kuniponya, Mungu ameruhusu kitokee. Mimi ndivyo ninavyoamini. Mimi siamini shetani anagusa maisha yangu, siamini. Shetani hawezi kugusa maisha yangu. Hawezi. Na wala sitampa sifa shetani, huwezi. Yaani nitakayempa sifa ni Mungu mwenyewe, kwa kuwa yeye anaruhusu yote yatokee. Ukiona ndoa inayumba, anza kujikagua. Ni yeye ameruhusu itokee. Ukiona umefukuzwa kazi na kwa barua ya kuachwa kazi, ni yeye ameruhusu itokee. Usije ukasema shetani ameniharibia kazi. Hakuna lolote. Jikague. Inawezekana sabato unavunja, inawezekana amri za Mungu unavunja, inawezekana wewe ni msengenyaji, inawezekana hata ibada hufanyi vizuri, unaanza kutafuta shetani. Shetani ana mwakala wake, na mawakala wa shetani sio wanyama. Mawakala wa shetani ni sisi. Kemea roho ya shetani asubuhi, kila asubuhi. Yaani kuna watu humu kazi yao ni kumsifia shetani. Yule mama mchawi yule, asi ana uoga huyo. Hayo achana nayo, hata kusaidia lolote. Wewe jua kila kinachotokea maishani Mungu anaona. Kwani amefumba macho? Amefumba macho. Haleluya. Wana wa Israeli, Mungu alipowaambia wamlinganie, wafuate utaratibu wa ibada, waishike sabato takatifu vizuri, wasiharibu.
Watii mamlaka ya mbinguni. Wao wakajifanya wajanja, wakawa na mbinu zao wakawa na mbinu zao, eti wanabuni namna ya kumwabudu Mungu. Mungu anakuambia ukija kwenye ibada vaa suruali pana. Si amesema Mungu, kwani amesema nani? Vaa suruali pana la kumwaga hivi. Kuna ile toka zamani suruali ile pana ile ya zamani kule inaitwa juu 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 inakuwa kama inaachia kidogo. Alafu katikati inabana, alafu huku chini inafanya nini? Wale wazee ilikuwa inaitwaje? Bugalu, mama anafahamu. Lakini kwa kuwa akasema Mungu, mimi nalivaa hilo suruali na kuja nalo hapa. Akisema Mungu sasa vaa suruali bugalu, navaa. Akisema koti hizo ulizovaa za kuacha wazi hivi marufuku, vaa likoti likubwa. Kwa kuwa akasema Mungu, mimi navaa hilo likoti likubwa, hata lilivae nalivaa. Akasema Mungu. Mungu akisema hicho kiatu alichovaa achana nacho, vaa kiatu kizuri, mimi naacha hii, naacha. Mnaletea yale makatambuga walikuwa wanavaa kile Ibrahimu wale. Ilikuwa ni makatambuga manini? Nani yale? Navaa hiyo. Haya, akisema basi tubadilishane, mama wewe vaa suruali, mimi navaa sketi. Navaa. Sikasema Mungu. Kasema Mungu, kwani Mungu nambishia mimi? Mungu kasema mimi nivae suruali, wewe vaa sketi. Tunabadilishana yeye. Mama mchungaji, vaa suruali, ninavaa sketi. Kasema Mungu. Kwani kasema nani? Yaani Mungu akisema habishiwi. Kila aliyembishia Mungu hakubaki salama. Aliuawa moja kwa moja ama alizoofishwa kiuchumi. Wengine hali zilipasuka wakazama. Habishiwi. Yeye anakuambia Sabato usifanye biashara. Uko hapa, kule umeacha duka liko wazi, kuna mpagani fulani anakuuzia. Uko hapa unaendesha miradi biashara toka Mwanza na kuja hapa Singida. Uko hapa umeagiza mzigo kutoka Dar es Salaam unakuja hapa Iringa. Unajaribu Sabato, una create mbinu zako. Biblia inasema haitamwacha salama huyu anayefanya hivi, kwa kuwa hata wana wa Israeli walipoikanyaga Sabato hawakubaki kuwa salama. Walichukuliwa kwenda mateka huko. Walienda mateka. Haleluya. Haleluya. Mungu akaona Waisraeli ni watu wa maigizo tu. Ngoja niwaonyeshe. Nyie Waisraeli kuanzia sasa mimi nawakata. Tutegemee liwe taifa takatifu, lakini hamtii yale tunawaambia, nawakata. Mungu akawakata watu gani? Alafu akahamia kwa mzeituni mwitu. Mzeituni mwitu ndio mimi na wewe. Akahamia kwetu, injili kaja kwetu. Wale waliotarajiwa wawe kisima cha uhai wakakatwa. Hujaelewa kwa nini nakatwa? Yesu anasema mimi ni mzabibu. Mimi ni nani? Ndio anasema hivi. Hebu nisomee vizuri wakati naenda kufunga. Hii somo sio ya kumaliza sasa hivi. Tuanze ile 15 mstari wa kwanza na kuendelea. Nasemaje?
Kitabu gani?
Ile ile Yohana.
Aha. Yohana 15
Mstari wa kwanza na kuendelea.
nalo linasema,
Ndio.
hapo mwanzo.
15.
Yohana 15.
Mzee.
Yohana 15 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio. Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Kuliondoa, kulisafisha ili zidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ndio.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi ukilitoa pale haliwezi kuzaa peke yake.
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mzabibu, ninyi Ni matawi.
Ndio.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Huyo huzaa sana. Wala mfanyi lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Anatupwa nje kama tawi na kunyauka.
Watu huyakanyaga, watu huyakusanya,
Watu wanayakusanya yale matawi, wanayatupa motoni, Yakateketea.
kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yangu, ndani yenu, Sikia, yani anachomaanisha, kama hauna Mungu maishani, kinyume chake Mungu anaruhusu mabaya yote ya kufuata. Yaani sikia, ule moto anaosema kwamba ambaye hajakaa kwangu lazima akusanywe. Haleluya, Anakusanywa.
Amen.
Yaani wewe ni Mkristo ila unakusanywa na wapagani, unakusanywa na wachawi, unakusanywa na washirikina. Wewe ni Mkristo lakini unatawaliwa na nguvu fulani. Ndicho anachomaanisha kwamba ataruhusu moto ukuakie. Utakuwa unajiuliza haya magonjwa yanatoka wapi? Ndio hivyo, haujakaa ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Utakuwa unajiuliza huu ugonjwa wa kisasa umeingiaje nyumbani? Hivi virusi vya ukimwi vimeingiaje nyumbani? Yeye hakukaa kwa Yesu, kwa sababu kukaa kwa Yesu, Yesu akasema huyu ngoja tumpe haka. Kwa Kiswahili wanakiita kamjomba. Kamjomba, kwamba mjomba ingia. Haya, unashangaa Mkristo mzuri, unashangaa unaanza kunyola. Kunyola ile wanaotembeaga kama vile mfanye hivi. Mtu anatembea afanye hivi. Si ndio kunyola yenyewe? Mkristo mzima anaugua magonjwa ajabu ajabu. Kwa nini? Amekataa kukaa.